Umoja. Sasa kuna umuhimu wa kuwa na umoja katika ndoa. Umoja katika ndoa ni ile hali ya kupatana na kuwa na muafaka. Muafaka wa jinsi mume na mke wanavyofikiri, wanavyonia mambo yao katika utashi wao, kwamba wamepatana katika. Ni ile hali ya umoja katika ndoa ya kuwa na ukaribu, sio kufanana. Umoja sio kufanana. Kila mmoja ana personality yake, kila mmoja ana mawazo yake, ameumbwa tofauti. Lakini umoja ni ile kuwa karibu, kukaribiana. Kukaribiana ni hali ya kuwa na umoja katika ndoa, inapaswa kuongezeka kwa kina kadri watu. Kama na ndoa ya miaka 5, ndoa ya miaka 10, 20, huu umoja, hali hii ya kuwa na umoja katika familia, katika ndoa inatakiwa kuongezeka kila siku. Kama wewe umeoa miaka kadhaa, badala ya kuwa wamoja mnazidi kutokuwa wamoja, kuna shida. Miaka ya kuishi kwenye ndoa inatakiwa iwe inaonyesha kwamba tunazidi kukaribiana. Hali ile ya kuwa wamoja, kuwania pamoja na kuwaza pamoja na kuenda mwelekeo mmoja inaongezeka. Kuna neno moja ya Kiingereza inatumika hapa, inaitwa harmony. Harmony kwa Kiingereza ni neno ambalo linatumika kama kwenye mziki, kwenye nyimbo. Mmesikia waimbaji wanapoimba hapa, kuna watu wa sauti ya kwanza, kuna watu wa sauti ya pili, kuna sauti ya tatu na bass. Kama kila mmoja akiimba sauti yake kama alivyofundishwa na mwalimu, utasikia mpangilio wa sauti unaenda vizuri na wimbo unakuwa mtamu. Kwa hiyo kunapokuwa na harmony, ile hali ya upatanifu, ile hali ya kuwa na mtizamo mmoja, ile hali ya kuwa na muafaka kati ya wanandoa, inafanya mazingira hayo si tu yafae kwa wanandoa, lakini pia yafae kulea watoto watakaofanikiwa katika maisha yao. Wanandoa wanaweza kufikia mwafaka hata kama wana tofauti zao. Wanaweza kufikia mwafaka kwa sababu ili ufikie mwafaka lazima kuwe na tofauti. Kwa hiyo kuwa na tofauti kati ya mume na mke sio tatizo. Tatizo ni kutokuwa na nia ya kufikia mwafaka, kuwa na nia ya kujifunza na kufikia mahali hapo. Lakini kama una nia, Mungu anaweza kukubariki. Katika vipengele ninavyotaka kuviangalia hapa, ndoa inapoanza, sio tena wewe au mimi. Wanandoa wanatakiwa kuanza kufikiri na kutenda kama sisi. Sisi, sio mimi au wewe. Kama bado unafikiria kama wewe, na mke wako anafikiria kama yeye, na mume wako anafikiria kama yeye, kuna shida katika ndoa. Unatakiwa mwanze kufikiria kama namna gani? Sisi tunajenga, tunafanya hivi, sio ninajenga. Unakuta baba lizima au mama mzima anasema mimi najenga huko. Umeolewa eh? Umeoa eh? Lakini anasema nafanya nini? Ninajenga. Niwahi kuambia wakati mwingine unaweza ukashangaa majirani wanakuambia mama hongera sana. Kwa nini tena? Nimeona mnajenga. Mama anashangaa, tunajenga eh. Yaani mtu mwingine anajua kwamba unajenga kabla mwenyewe mke mwenyewe hajajua kwamba anajenga. Maana kuna watu wanajenga bila wake zao kujua. Halafu siku hizi kuna kina mama pia nao wanajenga bila waume zao kujua. Uongo kweli jamani? Haya mambo yapo. Sasa hii ndio tunasema hakuna umoja katika ndoa hiyo. Hakuna umoja. Kuna mambo matatu nataka kuangalia. Jambo la kwanza, muafaka katika kufikiri au mawazo. Wanasema harmony of the mind, kwamba wanandoa wanatakiwa wawe na muafaka, wafikie hali ya kuelewana na kuafikiana katika kufikiri kwao na kuwaza, kwamba kila mmoja na wazo lake na kila mmoja na wazo lake, lakini hayo mawazo yanaletwa pamoja kwa kadri mnavyofanya mazoezi ya kufikiri pamoja na kubishana kidogo na kupeana mawazo, mnafika mahali mnasema sasa hiki ndicho tunachokitaka. Mmefikia hali ya kuwa na mwafaka katika kufikiri. Mwafaka katika kufikiri ina maana kwamba mna mwelekeo mmoja, mna common direction.
Kama ni kujenga, mmeamua mnajenga. Kama ni Kinyerezi, hakuna mjadala. Hakuna anayefikiri tukajenge Kinyerezi, mwingine anasema tukajenge Arusha. Huo sio mwelekeo mmoja. Na kama mna watoto, mnasema tutafanya kazi ya kusomesha watoto kwanza, wakifika chuo tunaweza kujenga. Mmeingia kwenye mazingira ambayo sasa mnawaza na kuwa na mwelekeo mmoja. Swali ambalo nataka kuuliza wanandoa, kama kupima. Na siku hizi kuna vipimo vya kujua watu walioko sawa wasiko sawa. Siku hizi kuna vyuo kama chuo kikuu cha California wamekuja na assessment tool, zoezi ambayo inaweza kujua hata watu ambao uwezekano wao wa kuishi muda mrefu bila kuachana haupo. Wanaweza wakajua kwa kuangalia mambo kadhaa. Na leo nataka kuachia maswali matatu. Unajuaje kama we na mke wako au huyo mchumba uliye naye ambaye sasa mnawaza kuoana sasa siku za karibuni, mnaweza kufikia hali ya umoja katika kufikiri kwenu na kuwaza kwenu, kwamba mnaweza kuwa na mwelekeo mmoja, mmoja hata kwenda huku na mwingine huku? Yapo maswali matatu ya kujiuliza. Swali la kwanza, je, mnajua mnakokwenda kama mume na mke au familia? Mtakiuliza malengo yenu ya miaka 5, mwaka mmoja, 10 ijayo kama mume na mke. Je, mnajibu hilo? Mnajua mnakokwenda, mnaweza kuwa na jibu moja. Mnakumbuka niliwaambia jamani tuwe na vikao? Mnakumbuka vikao eh? Wangapi wanakumbuka simple nasema mkaanza mkaitishe vikao? Sasa hii ndiyo maana yake. Mnaanza kunielewa hapo? Huwezi kufikia huu mwelekeo bila mume na mke kuwa na muda wa mara kwa mara wa kuongea mambo haya yanayohusu familia. Mke wangu, mume wangu, tufanyeje katika hili? Nilikuwa nawaza ABC, wewe unafikirije? Hivyo vikao, nimeviita vikao. Watu wanapanga vikao vya harusi, unahudhuria vingi, lakini cha kwako hujawahi kuita hata siku moja. Unahudhuria vikao vya wengine tu, lakini hujawahi kuhudhuria. Tunahudhuria vikao vya misiba, tunangoja mpaka mtu afe. Bwana asifiwe sana. Ndio tuite kikao cha familia. Kwa nini tusiite kikao cha familia watu wako hai, ili wajadili mambo ya msingi? Bwana asifiwe sana. Haya mambo haya, je, tunaweza tunakwenda mahali pamoja? Jambo la pili, je, ninyi wote mume na mke, huko mnakosema mnakwenda, kila mmoja ana shauku? Ana shauku ya kufika huko? Au kwa sababu mmoja wenu yuko detached, hana shauku ya kwenda huko? Wewe unakuja nyumbani uko excited, una furaha, unasema nimepata kiwanja. Mwingine anasema hicho kiwanja mimi bwana umekinunua tu, lakini mimi kwa kweli sikupenda. Kwa hiyo hana shauku na hicho kiwanja, wala hana shauku na hiyo nyumba unayofikiria kuijenga. Au unataka kununua gari, mtu hana shauku na hiyo gari na wala hana shauku ya kuipanda. Ataipanda tu lakini hana shauku nayo. Mnanielewa sawa sawa? Je, una shauku? Je, wote mna shauku ya huko mnakokwenda? Ili uweze kupima hivyo, ina maana kwamba watu wanaongea. Je, mnaota ndoto za aina moja? Mna magoli aina moja? Nawapa changamoto wanandoa. Bwana asifiwe sana. Hujachelewa, sijachelewa. Baadhi ya mambo haya nitashiriki pamoja nanyi. Nimeishi kwenye ndoa miaka 28. Kuna mambo na mimi pia bado najifunza, na kuna mambo tunaendelea kuyafanyia kazi kila siku. Hujachelewa. Kafikiria haya maswali. Je, mume wangu, mke wangu, hivi kweli tunakwenda kumoja? Tuna shauku ya kunakokwenda? Ndoto zetu ni zipi? Huwezi kujua ndoto za mke wako za mume wako mpaka mkae muongee. Bwana asifiwe sana. Jambo la pili, kipengele katika kujenga umoja wa ndoa ni mwafaka wa mioyo. Unajua mtu anafikiri kwa kutumia vitu viwili, kichwa na nini? Na moyo. Kuna watu wanaoanza na moyo halafu ndio wanatumia kichwa. Wengine wanaanza na kichwa halafu ndio wanafuata moyo. Sasa inapokuja kwenye moyo, hapa ni ule muafaka ambao tunasema ni emotional connection, kwamba je, mna muungano au mshikamano ambao ni wa kihisia kati ya wanandoa, kwamba hisia zenu mwanamume na mwanamke unasikia kwamba uko connected na mke wako, uko connected na mume wako kihisia, mnahurumiana, mnapendana, mnafanyana vitu vizuri. Ukisafiri aliyebaki na kukumbuka na wewe uko namkumbuka. Ukifika tu salamu nampigia simu, nimefika salama. Umepata wapi pa kulala mume wangu? Nimepata mahali fulani. Ndio tu nimepanga pakoje hapa? Ah, pako hivi na hivi.
Utakula wapi? Sijajua. Yaani ni mambo ya kawaida, lakini inaonekana kwamba mko connected. Hakuna kitu kinachofanyika bila mwenzako kufanya nini? Kujua. Mko connected. Na swali hapa, je, mnaweza kuongea jambo lolote na kuwasiliana kwa kina na kwa uwazi? Sasa hebu fikiria tu, jifikirie tu mwenyewe. Mambo mangapi ambayo umemficha mke wako? Mambo mangapi ambayo umemficha mume wako? Jamani, mimi nauliza maswali tu, maana mimi siwajui na mimi najibu ya kwangu. Bwana asifiwe sana. Hicho ndio kipimo cha connection, hiyo emotional connection, kwamba uko huru na mke wako kuongea naye chochote, uko huru na mume wako kuongea naye chochote, kuwasiliana kwa kina na kwa uwazi. Je, mnajisikia kuunganishwa katika hisia zenu au unasikia hauko connected? Ukikaa na mke wako, jamani, leo nataka ukikaa na mke wako unataka hewa ipite katikati au unataka usogee sogee uguse ngozi yake? Jamani, mnanielewa sawa sawa? Unapenda penda kusogea au unapenda kuwe na nafasi, unamwachia nafasi shetani kidogo hapa katikati hapa? Unajisikia huru kumsogelea au kumshika mkono hadharani na barabarani na kila mahali, unasema huyu ni mke wangu. Unajua kuna jamaa au kuna dada unaweza ukaona tu watu wanazunguka hapo, unangoja usikie usema huyu ni mke wangu, huyu mpendo, huyu ni mume wangu. Unangoja mpaka unaanza kuomba usikie, hamna mtu anasema kitu, anajizungusha tu, bwana habari za saizi bwana, ana mke hapo au ana mume hapo, hakuna cha kumtambulisha kwamba huyu ni mke wangu. Sasa watu wanashindwa kuelewa huyu mwanamke ametembea naye, amefika naye hapa, ni mke wa nani? Kumbe ni mke wake. Lakini kama huna aibu naye, hata wale wanaojisogeza sogeza wanajua huyu jamaa huyu au huyu mama huyu ana mtu anayempenda. Unafika kwa kina dada, kama ni ofisini, unaambia wafanyakazi wenzako, jamani, huyu ndio mume wangu. Acha kusema huyu ndio baba watoto, maana hii lugha ya baba watoto wangu ina maana nyingi sana. Mnanielewa sasa ndugu zangu? Habari ya kusema baba watoto wangu achana nayo, maana mtu anaweza kuwa baba watoto, mama watoto, sio mke wako. Kwa hiyo kama ni mke wako, sema huyu ni mke wangu, huyu ni mume wangu, ili watu wajue. Au anasema huyu ndiyo mama. Sasa mama yako bado yupo, alafu nasema huyu ndiyo mama. Watu wanachanganyikiwa. Mbona we baba lizima, huyu ndiye amekuzaa huyu? Tumia lugha inayoeleweka na uwe na uhakika. Huyu ni mke wangu, anaitwa fulani. Na hata mtu akiangalia usoni anaona una furaha kuelezea hiyo habari. Kwa hiyo akina dada wakiwa hapo wanaona hapa mahali hapa pako sawa, zunguka hapo. Lakini wakiona una aibu aibu na huyo mtu wanasema hali ya hewa hapa sio nzuri. Unafungua milango ya ibilisi. Jambo la tatu, mwafaka katika kunia kwenu, wanaita mutual commitment, kwamba je, mmefikia ule umoja wa kuwa na nia ya pamoja? Mmefikia ile sehemu ya maisha ambayo sasa mmefikia mwafaka katika kunia kwenu. Hii ni ile ahadi mnayoiweka wote wawili ya kufanya na kujitoa kwa pamoja kwa ajili ya ndoa yenu. Na hapa maswali mawili kujua kama umefikia hiyo hatua. Je, umejitoa kwa mwenzi wako na kwa ndoa yako? Yaani umejitoa, are you committed kwa ndoa yako na kwa mke wako na kwa mume wako? Hilo swali unaweza ukalijibu, na kuna watu wawili wanajua jibu lake. Mtu wa kwanza ni wewe na mtu wa pili ni Mungu. Bwana asifiwe sana. Unajua kabisa kama hilo swali unaweza ukalijibu kwa uhakika au huwezi kulijibu kwa uhakika. Kama huwezi kulijibu kwa uhakika, ina maana kwamba hilo ni eneo nalo la kufanyia nini? Kazi. Na watu ambao wako kwenye committed kwenye ndoa zao na kwenye mahusiano wanawekeza. Mwaka jana niliwaambia habari ya kudeposit, wanawekeza kila siku. Wanafanya vitu vya kuonyesha kwamba wapo leo, wapo kesho na watakuwepo mwaka kesho. Hawakusudii kwenda mahali, hawaishi kama watu wanaojiandaa kuhama. Wanawekeza kila siku, wako committed kwenye hayo mahusiano. Kwa hiyo kila siku wakiamka wanatafuta namna ya kuboresha ndoa yao. Lakini nyingine, je, mko tayari kutafuta Na kujifunza njia mpya za kuboresha ndoa zenu. Ndoa ni shule, ndugu zangu. Mwandishi mmoja nayempenda anasema wale wanaoingia kwenye ndoa wanaingia kwenye shule ambayo kamwe hawatafuzu. Ukianza darasa la kwanza utapata cheti cha darasa la saba. Ukienda sekondari unapata cheti cha kumaliza form 4. Chuo unapata chuo. Lakini kwenye ndoa tunakufungisha ndoa, tunakupa cheti. Hicho cheti tunakiita enrollment certificate. Ni cheti cha kuandikishwa kwenye ndoa, na hatutakuita tena kukuambia kwamba umefuzu, hata kama una miaka mingapi. Kila siku ni shule. Je, uko tayari kutafuta njia za kuboresha ndoa yako? Je, mnasogeleana au mnakimbiana? Shida zikitokea mnakuja pamoja au kila mmoja anatafuta kwenda kwingine? Kama shida zinawaunganisha, unajua kwamba ule umoja wa ndoa unaanza kukomaa. Nataka kusoma fungu la mwisho. Neno la mwisho ni hili: muwe na nia moja, wenye kuhurumiana, wenye kupendana kama ndugu, wasikivu, wanyenyekevu, watu wasiolipa baya kwa baya au laumu kwa laumu, bali wenye kubariki, kwa sababu hiyo ndiyo mlioitiwa ili mrithi.